Yes bana, karibu sana mwana michezo, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Shukrani bana sana kwa ambaye amekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama kengele. Baada ya mchezo wa jana kumalizika kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sport Club na mchezo kumalizika kwa bao 1-0 huku Simba kuibuka na ushindi, bao ambalo lilifungwa na Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penalty. Kocha wa Dodoma Jiji Mecky Maxime amezungumza baada ya mchezo kumalizika na kusema kwamba Simba walipendelewa hiyo penalty na waamuzi wanazigongelea chuma sana hizi timu ndogo, yani wanaziponda sana, hawapi nafasi kubwa hizi timu ndogo, ili haikustahili kuwa penalty. Simba walibebwa, huku akimsema kwamba try again, wanakuja tu kuchukua wachezaji wao, alafu kwenye maamuzi hawako, waamuzi wanawaangusha. Hebu msikilize huyu hapa Mecky Maxime akizungumza siku ya jana katika mchezo huo.
Ilikuwa nzuri kwa kweli, mechi ilikuwa nzuri. Yaani mechi imeamuliwa kwenye makosa ya binadamu, naweza nikasema hivyo, lakini mechi ilikuwa nzuri na hata watazamaji wameenjoy. Unaona, lakini mimi nataka nizungumzie kitu kimoja. Sijaiona, lakini kwa mimi nilivyoona ule mpira mtu yule alicheza. Umeona, ule mpira alicheza. Kwa hiyo mimi nataka niongee na wenye mamlaka ya mpira. Ligi yetu sasa hivi ipo juu. Umeona? Haya malalamiko kama haya tupunguze, tuyapunguze. Unaona? Uchezo wa mpira watu washinde. Sijaiona ile, lakini kwa mimi nilivyoona ile pale haikuwa style penalty. Unaona? Sasa makosa kama kwa nini zinakuwa kwenye timu ndogo tu? Unaona? Ile ndio inasababisha. Unaona sisi makocha wa Kitanzania tunadharaulika kwa sababu ya vitu kama vile. Umeona? Kwa sababu mpira labda umechezwa, wewe mwenyewe umeona sasa vuta ni kuvuta. Lakini vitu kama vile inashusha thamani yetu sisi. Mbona sisi tukifanya vibaya tunafukuzwa kwenye timu eh? Sasa wenye mamlaka kama watu wanafanya vibaya wanaharibu ile, kwa nini wasiwafukuze? Inashindikana kitu gani? Mpira tangu mwanzo tunacheza tu vizuri, sema kwa sababu tulikuwa tunacheza kwa tahadhari, lakini baada unaona vitu kama vile hata wewe unavunjika moyo. Unaona? Huu mchezo wa mpira ni burudani eh? Sasa ndio maana watakuja tu wageni, watakuja watachukua hela hapa kirahisi tu kwa vitu kama vile advantage kama zile, unaona? Lakini haifai, sio kila siku tulalamike. Watu wanatuharibia mpira, wawekeni pembeni.